Hi everybody, I'm Joachimxbase. This is session number 10, session number 10 ambayo leo naenda kukufundisha vitu viwili ambavyo vimekuwa vikiombwa na watu wengi sana, na vitu hivyo ni namna rahisi ambayo inaweza kukusaidia wewe kupata key ya mwimbaji au funguo ya mwimbaji. Alafu na kuna wengi waliomba tuelekezane namna gani ambavyo unaweza ukafahamu progression za wimbo. Let's say wimbo ambao ndo umeanza kusikia kwa mara ya kwanza, I mean kwamba wimbo ni mpya. Sasa unajuaje zile progression? Ni vitu kama hivyo ambavyo leo tunaenda kushare kwa pamoja. Nikushukuru wewe ambao tayari umesha subscribe, unaniandikia comment hapo chini, nisiache kukushukuru, pamoja na wewe ambaye unazidi kushare na marafiki mbalimbali ambao wanatamani sana kuendelea kujifunza vitu mbalimbali kuhusu bass guitar. Kwa hiyo bila kupoteza muda, niende kukuelekeza funguo. Sawa? Unawezaje kupata funguo ya mtu anayeimba? Awali ya yote, kabla ya kuanza kutafuta vitu vyote, lazima kwanza uhakikishe gitaa lako liko tuned, limetuned katika standard ambayo inatakiwa. Kama hujajua kutune bado, unaweza ukarejea nyuma session namba 2 tulijifundisha jinsi gani ya kutune gitaa. Ukisha kuwa umemaliza kutune gitaa lako vizuri, hapo sasa ndipo unavyoweza kutafuta key ya mwimbaji kirahisi. Unatafutaje? Ziko njia nyingi nyingi sana, lakini leo acha ni share njia ambayo mimi huwa mara nyingi sana na huwa naitumia na huwa inanipa matokeo mazuri tu, na naweza kuipata key ya mwimbaji kirahisi. Sawa. Ya leo tumsikilize. Tuko na jamaa yangu hapa anaitwa Gideon kinyala. Yeye ni mtaalamu kidogo wa mambo ya kuimba imba, kwa hiyo atatupigia kapela, alafu tutasikiliza. Baada ya kusikiliza then tutaanza kutafuta anaimbia wapi. Sawa? Okay, let's go.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ya, nadhani tumemsikia. Na sasa swali linakuja, anaimbia key gani? Kwa muda mwingine inakuwa ni swali gumu kwa mtu ambaye pia unaanza. Lakini kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa makini wakati wa kutafuta key lako, lazima uwe unajua kusikia vizuri kwanza anachokiimba mtu. Alafu ukishakuwa umesikia vizuri, kinachofuata unaenda kufananisha zile toni anayoimbia na string ambayo zipo kwenye bass guitar. Kwa mfano mimi wanachokifanya, angalia, sawa. Kwa mfano ameanza kuimba ninamjua. Sasa pale anakomalizia mwimbaji namjua, ya mark hiyo toni, then unaenda kuitafuta kwenye bass guitar. Sawa. Kwa mfano hapo ninamjua, sasa ile unaenda kuitafuta kwenye guitar. Sawa, unaitafutaje? Unaanza hii, unaweza kutafutia uzi wowote, sawa. Unaweza kutafutia huu, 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 kwa sababu tulishaelekezana kwamba uzi mmoja ukitembea huu key zote 12 mpaka hapa zipo. Sawa. Ukianzia hapa key zote 12, saba za msingi na zile sharp au flat zipo. Hata ukitumia uzi huu mpaka hapa zote zipo. Kwa hiyo unaweza ukatumia uzi wote kutafuta key. Ninamjua. Sawa. Ukianza kupenda kutafutia hii, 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 mimi ngoja nitafutie uzi huu hapa, uzi wa tatu kutoka chini.
Ninamjua,
Ninamjua. Sasa tunatafuta hiyo. Namjua,
ninamjua,
ninamjua. Sawa. Unaona? Utakuja kugundua ninamjua. Hii imeshuka na hii imepanda zaidi.
Namjua. Hii nimeenda slow kwa sababu najaribu kukuelekeza, lakini kwa mtu ambaye ni mzoefu inakuwa una faster tu unakuwa unaipata. Namjua. Umeona? Ambayo hii ndio hii tulisema. Ambayo ndio hii hapa. Ninamjua. Umeona? Ambayo ndio hii. Kwa sasa hii ndio key ambayo anaimbia huyu jamaa. Namjua. Sasa unaweza ukapigia hapa, lakini key hii pia unaweza ukaipata kwenye string ambayo inayofuata. Unafananisha tu hizi toni. Unaenda kutafuta. Unaona ni hii hapa, ambayo ndio hii hapa. Ukishuka uzi wa chini hii hapa, ambayo hii ndio hii. Unaona? Unaona? Ndio hii hapa. Haya. Kama hii hapa ndio key yako, maana yake nini? Hii hapa ndio moja. Kwa kuna 1 2 3 4 5 6 7 1. Unaona? Hii ndio moja. Ndio hii hapa. Nadhani haya tumeshaelekezana kwenye somo namba 5 kama sio 4 nafikiri. Ndio hii hapa moja. Sawa. 1 2 3 4 5 6 7 1 1 7 6 5 4 3 2 1. Okay. Tumeshapata funguo yetu kwamba ni hapa. Sawa. Ambayo ndo hii. Ambayo hii hapa ndo hii. Sasa hii funguo ukitaka ujue jina lake hii ni funguo gani, unarudi tu kwenye nadhani kwenye somo la mpangilio wa funguo tulishaelekezana kwamba tuseme huu hapo uzi wa 4 ni uzi E, huu ni uzi E. Kwa hiyo tunajua ukitoka E unaingia F, F sharp. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba huyu bwana anaimbia F sharp, F ambayo imepanda kidogo. Sawa, ambayo ndo hiyo ndo njia rahisi ambayo mimi huwa naitumiaga. Nasikiliza kule anakoishia mwimbaji au anakovuta kule. Unamjua kwenye ile mimi ndo naenda kufananisha ile tone ambayo anamalizia kia kule na note ambazo ziko kwenye E flat board. Kwa hiyo ukimaliza hiyo unakuwa umeshapata key. Sasa unajuaje progression za wimbo? Unajuaje? Umeshapata key sawa, unaelekea huku au huku au una katikati, unawezaje kujua? Angalia principle hiyo hiyo ambayo nimeitumia katika kutambua key, ndio principle hiyo hiyo ambayo mimi naitumiaga katika kutambua nikitoka 1 naelekea wapi, naelekea mzunguko gani, naitambuaje? Kwa kusikiliza vizuri huo wimbo husika. Kwa mfano ninamjua, unaona aliye mwamba, nikaona na inakataa, nikisema niende 5 inakataa,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
niende 6 I match ile na aliye mwamba, naona nikienda 5 hapa inakataa, huku 6 inakataa, 1 huku ilishatoka, ninamjua ndo ilikuwa hapa, sawa. Kwa hiyo unaangalia
Ninamjua aliye mwamba,
aliye mwamba, unaona 4 nakubali, kwa unajua nikitoka 1 ninamjua aliye mwamba, naenda 4, unakuta hapo umesha. Sasa unakuwa tena unajiuliza nikitoka 4 nenda wapi? Unaendelea kusikiliza wimbo wako,
namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
unaona? Kwa hivi kinaziangalia kwa hii basic kwanza, ukitoka 1 namjua aliye mwamba aliye nio ileo, 1. Ukienda sita, aliye nio inakataa, aliye mwamba, aliye nio 1 inakubali, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Kwa hiyo katika wimbo huu hapo hii tano unaweza kusema unaitreat kama passing note, yani kwamba ukifika kwenye tano haukai, kwa sababu unaona ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Unaenda unachungulia tano afu unarudi. Sawa. Kwa hizo ndo namna ambazo naweza kutumia kutambua progression ya huo wimbo. Yaani unakuta unajaribu kumechisha ile sauti ya mwimbaji kule anakwenda kufungia au anakwenda pale anaposema anapovuta pale unamechisha, na ukishapata key unaanza kumechisha. Sawa, unasema alikwenda hapo ni moja au ni nne au ni sita au ni mbili. Kwa hiyo unakuta ikimechi unakuta pale kwa hiyo unajua una moja, kutoka moja labda naenda tano unaenda nne, kulingana na the way yule mwimbaji jinsi ana flow. Hiyo ndo namna ambayo mimi naitumia kugundua. Sawa.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, aliyeniokoa,
Unaona? Unaona, kwa mfano hicho sasa kipande hicho aliyeniokoa, unaona inakataa hapo, inatakiwa ipande kidogo, aliyeniokoa, unaona?
aliyeniokoa, aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, hii inakataa. Nikisema ende mbili, aliyeniokoa inapayuka. Nikisema nende tatu, aliyeniokoa, hamna, aliyeniokoa. Unaona ukienda nne, aliyeniokoa ina mechi vizuri. Hiyo ndo namna ambavyo unaweza kugundua progression za wimbo wako zikoje. Nikitoka hapa niende wapi mpaka unakamilisha mzunguko wa wimbo mzima. Sawa. Niokoa, aliyeniokoa. Sawa. Unaona ukitoka hapa, ukisema uende, ukitoka nne uende labda tano, aliyeniokoa, inakataa.
aliyeniokoa,
Kwa mfano angalia, aliyeniokoa, nne imeenda, aliyeniokoa inakataa.
aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu,
Unakuta vitu vya ajabu hapo kwenye key yetu. Nne inakubali, kwa sababu kutani imekataa, tunajaribu kurudi 1, inaenda 5 1, inaenda 1
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
4 1 5. Hiyo ni namna ambayo huwa mimi mara nyingi naitumia katika kugundua key na progression ya nyimbo. Kwa unaona tume, tumeweza kuona hapo key tumeitafuta tukajua na progression ya wimbo wetu kwamba ni 1 4 1 5 1 4 1 5. Kwa hiyo tumeona key iko hapa eh. Lakini hapo kuna 1 2 3 4 5 6 7 1 mpaka 7. Lakini sasa katika wimbo wetu tumekuja kugundua kwamba tunaitumia 1 4
Okoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
tunaitumia na 1 tena na 5. Kwa hiyo tuna 1 4 1 5, maana yake tuna 1 5 na 4. Hizi zilizosalia tunazitumiaje kama passing note? Yaani hizi tunataka tupite kwenda kwenye hizo noti husika ambapo ni 1 4 na 5. Unaona pale tunaona kuna 6 tumeacha, kuna 3, kuna 2. Kwa hiyo nataka nikuelekeze unawezaje kuzitumia katika wimbo huu. Angalia, ya kwanza ni namjua.
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Unaona eh? Unaona nilivyopita hapo?
mjua Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Sawa, nimeanza hapa, ninamjua 1 2 ali amba 4 2 aliyeniokoa ni Bwana Yesu,
Mjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
2 tena 1 5 1. Hiyo namna ya kwanza ambapo unaweza kupita. Namna ya pili, angalia. Ya kwanza tulikuwa tunapiga 1 2 4 2 1 5 1. Hii ya pili unapiga hivi
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
2 4 2 5, arudi 1. Unaona?
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ya kwanza tulikuwa tunaenda 1 2 4 2 1 5 1. Ya pili tunaenda hivi 1, ninamjua aliye mwamba, 2 tena aliyeniokoa, tunaenda kufunga 5. Unaona? Hatujarudi 1. Bwana Yesu. Tumeweza kuiona 2, tumeipita hapo kama passing note, na tumeona jinsi ambavyo imenogesha wimbo. Sawa. Ngoja nikuonyeshe nyingine inayofuata. Aliyeniokoa 4 inapigwa hivi
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
1 5 1. Sasa angalia, tunaenda kutumia 3 4
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
3 6 5 1 4
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
3 6 5 1. Sawa, 3 hii ndio hii hapa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
6 5 1 2 4
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
3 6 5. Unaona tulivyozitumia zilizobakia, kulikuwa kuna 2, 3 na 6. Haya, tuende kuangalia ukizichanganya sasa zote kwa pamoja, muziki wako una sound vipi?
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Juu tuko 5, tuko 1.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Hii ni 1 ndio hii huko.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Hizo ni mbinu ambazo mimi huwa nazitumia mara nyingi katika kutambua key pamoja na kutambua mzunguko wa wimbo. Nasikiliza kwanza nyimbo kwa makini, naanza kutofautisha zile tone and the way yule mwimbaji anapokuwa anamalizia mstari baada ya mstari mpaka mzunguko wa wimbo unakamilika. Basi napata mzunguko, naanza. Baada ya kupata mzunguko, basi naanza kuangalia passing note ambazo nitaweza kuzitumia katika wimbo huo, nazijumuisha kwa pamoja, then naanza kupiga wimbo. Kwa hiyo kama umejifunza kitu katika session hii fupi namba 10, usiache kugonga like, kucomment, kusubscribe pia na kuwashirikisha marafiki ambao Ya wanatamani sana kujifunza ili tuelekezane vitu mbalimbali. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao huyu jamaa ametuimbia hapa. Inaweza ukawa ni famous, lakini pia kama hata unafahamu kuimba vizuri unaweza ukanicheki kupitia WhatsApp namba yangu hiyo hapo, ukaleta wimbo ambao ni mgeni kabisa kabisa, either ni freestyle au whatever, alafu tukaanza kuchambua namna gani unavyoweza kutambua progression za huo wimbo. Thanks for watching. Tukutane session namba 11.